Huenda ulishai kufikiria kwamba mwanamuziki Alikiba pamoja na mwanadada Kajala hawatakuja kukaa katika sehemu moja au katika engo moja, hususan kutokana na kutokuwa na ukaribu wao kwa tunavyowafahamu wawili hawa. Sasa hii naweza kusema kwamba ni mara ya kwanza kabisa kwa mwanamuziki Alikiba pamoja na mwanadada Kajala ambaye ni mjasiriamali wameonekana katika sehemu moja hivi, katika sehemu ambayo naweza kusema kwamba ni sehemu ya starehe, na wameonekana wakienjoy wakiwa na watu tofauti tofauti, tukianza na mwanamuziki Marioo pamoja na mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Sasa hii imewashtua wengi na imekuwa kama surprise kwa wadau wa muziki na tasnia ya muziki kwa ujumla, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho watu hawajawahi kufikiria kwamba wawili hao wanaweza kukaa katika meza moja wakazungumza wakafurahi. Sasa kingine ambacho kimefurahisha zaidi ni kwamba mwanadada Kajala ameonekana akiimba wimbo wa Alikiba na Alikiba naye alikuwa akifuatisha wimbo huo na wakifurahi kwa pamoja na wakicheka na kwa tabasamu lote hivi. Kwa hiyo hii kidogo imeleta majibu ambayo kwa wadau pamoja na mashabiki kwamba hakuna tofauti yoyote na hakuna kipingamizi chochote kinaweza kufanya wawili hawa wasikae katika meza moja kwa sababu hawana ukaribu mkubwa sana. Lakini inaonyesha namna gani wawili hawa wamekuwa katika urafiki mzuri na urafiki ule ambao sio wa kugusha, urafiki wa kulazimisha, ni urafiki ambao asilia. Hata unavyoangalia kikaa pamoja, ukiangalia hata video hii unaona kabisa kwa namna gani wawili hawa wamekuwa ndipo katika urafiki. Sasa kwa hiki naweza kusema kwamba ni jambo zuri. Na pia pati hii ambayo imekutanisha hawa, anamzungumzia Alikiba pamoja na mwanadada Kajala. Hii pati kwa ujumla imeandaliwa na mwanamuziki Marioo pamoja na Alikiba ambao kuwa kama wanafanya launching ya wimbo wao wa Sumu ambao wenye miondoko ya amapiano, kwa sababu ni ngoma ambayo ni mpya kabisa ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo wakaona ni vyema wakaenjoy pamoja, wakala pamoja, kusherehekea mapokezi mazuri ya wimbo wao ambao wameuachia. Sasa kwa namna gani imefanya wimbo huu umefanya kuunganisha au kuongeza marafiki baina ya wasanii na watu tofauti tofauti. Tukianza na mwanamuziki Alikiba, ameonekana na urafiki umeonekana umekuwa kulingana na kukutana kwao katika sherehe au party ambayo ilikuwa imeandaliwa na wawili hawa, namzungumzia Marioo pamoja na Alikiba, kwa sababu walikuwa wamealikwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mkialikwa pale inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mkikutana pale lazima muenjoy, muongee vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivi naweza kusema kwamba vinatengeneza connection au vinatengeneza ukaribu baina ya mtu na mtu. Na maana hata kama ulikuwa hauna ukaribu kidogo, unaweza kupata ukaribu kutokana na kile ambacho mtakutana pale. Lazima mshare issue tofauti tofauti kuhusu mambo binafsi na issue ambazo mnazifanya. Kwa hiyo naweza kupongeza hii party ambayo wameiandaa kwa sababu imewatengenezea ukaribu baina ya wasanii na watu wengine ambao hawakuwa na appointment au hawakuweza kupata appointment yoyote labda ya kukutana na mtu fulani ambaye ni maarufu, lakini kupitia hii party, kwa sababu imeunganisha watu wengi, imewaalika watu wengi, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi mtu kuwa na ukaribu na mtu yeyote yule, kwa sababu kama mtu umealikwa pale inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye ni maalum kwa ile party. Kwa hiyo una uwezo wa kuzungumza na mtu yeyote na msanii yeyote au na mtu yeyote maarufu, kwa sababu kualikwa kwako ni thamani kubwa sana. Inamaanisha kwamba umeaminika kualikwa katika hiyo party, inamaanisha kwamba ni mtu wa karibu na hao watu ambao wamealika hiyo party. Sasa wewe kama mwanafamilia unatoa maoni gani kuhusiana na ukaribu huu ambao watu wengi sana walizani Alikiba pamoja na mwanadada Kajala hawataweza kuwa na ukaribu wa aina yoyote ile, kwa sababu hawajawahi kuwa na urafiki kabla? Kwa hiyo dondosha maoni yako hapo, tutapitia then tutashare na.